Ni wakati sahihi serikali kuingilia kati katika sakata hili, Simba dhidi ya Young Africans,
Hapana. Hapana, sio wakati sahihi wa serikali, kwa sababu wana uwezo wa kujitathmini wao wenyewe, na ndio maana nikasema bodi inahitaji ijitathmini, TFF nayo ijitathmini, Simba ijitathmini, Yanga ijitathmini, na ligi kwa ujumla ijitathmini. Kama inasemekana ni namba 4, how come haya yote yanatokea? Kama ni ligi yetu bora kweli, how come hizi story movies zinazoendelea? Kama sisi ni tunataka tuwekee kwenye professional, kwa nini wa viongozi wao wanashindwa kuwa na uweledi wa kupambua mambo, kuyamaliza mambo, kuyadadavua mambo? It means tunajua kwamba serikali kwa ujumla na viongozi wake kuna Simba na Yanga. Kwenye dini na taasisi zingine kuna Simba na Yanga, tunaelewa. Lakini sasa ili tusolve, tuzalishe Azam iwe ije kuchallenge Simba na Yanga na Mungu ije kuchallenge Simba na Yanga, ni kuachana na hizi nadharia za kusema kwamba tunakuaga tunaoneana imani, tunasaidiana, sijui tunatumia hekima na busara. Tutoke huko twende katika professional ili tupate Azam iweze kumchanganya eti kumchallenge Simba na Yanga na Mungo, Singida, Tabora na kadhalika, ziweze kuchallenge Simba na Yanga, tukiacha ule upenzi wa Simba na Yanga na tukienda katika professional. Mbali na hapo, tutaamuliwa na busara na hekima ligi hii mpaka dunia itageuka.
vizazi na vizazi.
Kwa sababu tokea tulipotoka ni hekima na busara mpaka leo tulipofika. Yaani hii tunavyozungumza mimi na wewe ni hekima na busara, na ndio maana tunayazungumzia haya maneno. Sio professional, ni hekima na busara. Manake professional ni tuseme ni swali hilo ulioniuliza, maswali haya yote ulioniuliza ni anahitaji uweledi, usomi na conclusion ya kutosha uliokuwa nayo ili kuwajibu Watanzania wakuelewe. Ila mimi na wewe tunatumia busara na hekima kujibu maswali yao unaoniuliza, kwamba tukiacha usimba na uyanga tuliokuwa nao na tukaenda katika professional, tutafika lengo kuliko kutumia hekima na busara. Na ili ligi yetu iendelee kuwa hata namba 1 duniani, busara zetu ziwe na hekima ndani yake. Busara zetu ziwe na hekima. Ukiwa na busara, hekima itakuja. Busara ni kuamini kwamba hapa mechi nikiigailisha kwa namna moja ama nyingine, basi itaenda kuleta matatizo. Ndio unaporudi sasa kuwahi hapa, jamani nyinyi wana Simba nyinyi mnajua kanuni ninavyoeleza, msipoleta timu kunatokea 1 2 3, mnasemaje? Sijui umenielewa. Ili ifikie hatua kwamba tukipata jibu la Simba kwamba bwana sisi hatuleti kwa sababu 1 2, tutarudi kwa Yanga. Jamani hao wamegoma walete timu kwa sababu 1 2 3, sisi tutaleta timu kwa sababu kanuni inaeleza. Hiyo ndio busara sasa, na ndio hekima naye inakuja huko. Kwa kuamini mabauza hawawezi kuizuia basi la Simba na watu wa Simba kuto kwenda kufanya mazoezi wakati serikali ipo na jeshi la polisi pale lipo, kwamba hapa ingetumia hekima na busara. Jamani, hebu wapisheni, nyinyi si mna ubavu, si mna timu bora? Hekima na busara inatumika. Mabaunsa wapisheni wakacheze, si wana uchai wao wakaweke, nyinyi si mnayaweza, kachezeni. Ndio maana halisi ya hekima na busara, na mechi ingechezwa kwa hekima na busara. Lakini kwa kuwa sisi wenyewe tunatamani hekima na busara, ila hekima hatuziwezi.
Moja.
Na hatuziwezi hekima kwa sababu busara yenyewe hatuna. Sasa uongozi ujitathmini, unataka kuendesha mpira wa Tanzania kwa hekima na busara au kutumia professionalism? Na kama unataka kutumia hekima na busara, basi ujizatiti kwenye busara zenyewe na hekima zenyewe ili kuendesha mpira wetu wa Kitanzania uwe vizuri na tufikie ligi namba 4 Afrika.
Young Africans iliandika barua na kutaka alama 3 na magoli 3. Je, wapo sahihi walichukua nataka kukidai kwa bodi ya ligi?
Hapo hawako sahihi kwa namna moja ama nyingine. Nikisema hawako sahihi kwa sababu bodi ya ligi imetoa maelezo ya kutosha kabisa, tena amenyoka wazi kabisa, clear. Mguto amezungumza yani kwamba wewe hauna excuse ya kusema chochote kwa sababu ni hekima na busara ndio ambayo nataka itumike pale, kwa kuamini kwamba nilivunja mechi isichezwe kwa hekima na busara zangu, sawa bwana, ili Simba asishushwe daraja, sio nikamsahau Yanga Africa kwamba yeye ana uhitaji sana wa mechi kuliko hata Simba Sports, sawa. Lakini busara ya kumshawishi Yanga ilikuwa haipo. Kwa nini?
Kwamba ulikuwa unatakiwa naye umshawishi, kwa sababu hii mechi akigomea Simba sio hoja, inatakiwa hawa wote wawili wakubaliane, kisha useme kwamba tunatangaza mechi hii imegairishwa kwa sababu ya 1 2 3, timu zote mbili zimekubaliana, sio moja igomee. Kwa busara zake kuinusuru Simba ili isishuke daraja, akaamua kufanya vile. Kwa busara za Yanga ni kwa nini mechi haijaja na sisi tumepeleka timu? It means kwamba tumegomea msimamo wa bodi. Tumegomea msimamo wa bodi. Bodi haiwezi kuvunja mechi kabla ya masaa kadhaa mbele. Tulikuwa tunaamini kwamba bodi itaweza kuwa upande wa kusimamia sheria. Hawako sawa kwa sababu Simba hakupeleka timu kabisa, na ndio maana Yanga hawako sawa. Referee hakuwepo kabisa uwanjani, official wa mechi hakuwepo kabisa, kamisa hakuwepo kabisa, yani kwamba viashiria vya mechi havikuwepo.
Ikitokea Simba Sports Club, ratiba imepangwa na bodi ya ligi, Simba amepeleka timu uwanjani, Young Africans hajapeleka timu uwanjani na marefari wakiwepo. Young Africans akisema mimi sitocheza tena dabi, Simba akiomba alama 3 na mabao 3.
Hatumpi, tutatumia busara.
Kwa nini?
Hatutompa, tutatumia busara.
Kwa maana bodi wamepanga ratiba nyingine, maana Young Africans hajatokea, Simba kaomba pointi 3 na magoli 3.
Yeah. Tatumika busara kwamba hatutocheza mechi kwa sababu busara zetu zinatulazimisha tusicheze mechi. Sasa viongozi ndo hao hao wa bodi ya ligi na TFF walitumia busara kuisimamisha mechi. Hawatutumia busara kuifanya mechi hii kwamba Simba ndo aende, labda tuseme kapewa pointi 3 na magoli 3, lakini Simba akaendelea na ligi. Kuna ubaya? Simba Yanga atanuna, lakini Simba kachachukua ubingwa, kutakuwa na ubaya? Tumenusuru vitu vingi, tunaelekea kwenye uchaguzi, hizi ndo hatuzitaki. Kwanza tunaogopa changamoto ya watu kutoelewana Kiswahili. Ndio maana unakuta bodi yenyewe imeweza kulazimisha vitu vingine viendelee. Ndio maana nikakwambia wewe kusanya maneno ya Mguto, kaa tulia. Yatoe kwenye upande mmoja, yani yapeleke kwenye mazuri, kisha peleka kwenye mabaya. Yachukue maneno ya Karia, yapeleke kwa nia nzuri, yapeleke katika nia mbaya. Yachukue maneno ya Manara, yapeleke katika nia nzuri, yapeleke katika nia mbaya. Chukua maneno ya Jelimulo, yapeleke kwenye maneno kwa nia njema na nia nzuri. Sio mbaya, sio unanielewa? Kisha yatathmini. Sawa? Ili upate mzani. Kama kuna mengi mazuri beba. Kama kuna mengi mabaya achana nayo.
Mazuri hapo wapi?
Wewe utatathmini, utaona.
Mtazamo wako. Wewe mtazamo wako.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ni vitu rahisi sana. Ni vitu rahisi sana. Unaweza ukaanza kutumia akili, lakini kila unavyozidi kuongea hisia inakutuma useme hicho ambacho unachokitaka kukiongea. Kwa sababu tunaongozwa kweli na hisia 100%. Hisia ni kwa sababu unapenda Simba au unapenda Yanga, ndo hisia zenyewe, kwa sababu upendo hauonekani kwa macho, unakuwa ndani ya moyo. Sasa hisia zinakuongoza kwamba kwa nini Simba inafanya vibaya au kwa nini Yanga inafanya, kwamba moyo unauma, lakini hajui mtu kama wewe unaumia. Kwa hiyo sasa utataka kuongea, unaongea vizuri, lakini itakuja mwisho wa siku hisia zitakushinda, utazungumzia sasa vitu vingine, ndo kama Jelimulo. Ataanza vizuri, lakini sasa kishaanza kutengeneza yale mazingira ya uyanga wake, wewe hutotamani kumsikiliza. Kama vile unanunua, yani wewe shabiki wa Yanga afu unaenda kununua gazeti ya Jangwani.
Niweke nukta hapo Steve.
Asante sana.